Tumeona makocha wakubwa na wachezaji wakubwa wanapita Tanzania. Tuliona Miguel Gamondi ameondoka lakini amerudi. Marcio Maximo aliondoka amerudi. Akina Kim Poulsen pia ilikuwa vile vile. Hii inatoa taswira gani kwenye ukuaji wa soka la nchi?
Kwa kweli inathibitisha thamani ya soka la Tanzania. Kina Gamondi kama hivyo, Marcio Maximo wakati ule amekuja kuithaminisha timu yetu ya taifa, amekwenda sasa hivi amerudi. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinathibitisha thamani ya ligi yetu. Yaani makocha kama hivyo wanavyokuja kutoka nje, tena makocha wakubwa kina Gamondi au kina Marcio Maximo, ni moja kati ya kitu ambacho kinathibitisha yani ukubwa wa ligi yetu. Sasa na sisi pia lakini tutakao tujifunze kwa maana ya makocha wetu, kwa sababu moja kati ya changamoto ambayo hata sisi tunajua tuna mmoja wetu si makocha, kwamba ni lazima na sisi makocha wetu watoke nje, kwa sababu kocha anapotoka nje thamani yake inakuwa kubwa kulikoni anayefundisha ligi ya ndani. Ndio sababu kwa mfano kama hivi Simba inatangaza nafasi, inataka kocha, mnapeleka CV, wewe utapeleka CV yako. Nilifundisha Mtibwa miaka 4, nilifundisha Singida, nilifundisha JKT, nilifundisha sijui Dodoma Jiji, nilifundisha KMC. Anakuja kocha mwingine analeta CV yake, kafundisha Madagascar, amefundisha sio lazima Madagascar, klabu tu Madagascar, kafundisha Djibouti, amefundisha South Africa, amefundisha Liberia. Huyo exposure and experience yake imekuzidi wewe ambao umekaa hapa kwenye ligi yako tu NBC Premier League. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kwa makocha tumekuwa tunahimizana, na hata hivi tunavyozungumza hapa katika umoja huu wetu wa Galacticos, makocha wote tuliopo hapa, moja kati ya ajenda huwa ni hiyo kwamba kazi yetu ya ukocha lazima tuiangalie, yani tuangalie mbele kama ambavyo wenzetu wamekuwa wakitumia fursa hii.